Yaani 10,000 kutoa sadaka kwa mpendwa ni shida, 5,000, 10,000, yaani hiyo inauma mno. Lakini siku akipata ajali amenusurika kufa, amepatwa na alikuwa na misiba mingi mingi, Mungu amemnusuru, ndio anakuja kwa kweli, ninamshukuru Mungu, ameweka 10,000 kake kwenye bahasha. Yaani hapo siku hiyo 10,000 ndio tutaiona. Sasa unajiuliza, hivi sasa kama ni haki kama hiyo, si afadhali Mungu aruhusu viajali ajali vitokee ili watu waendelee kuleta Msimbazi Msimbazi kanisani? Si unanielewa? Maana ili ulete Msimbazi mpaka upate ajali unusurike, mpaka upate tatizo unusurike, ndio unakuja, kwa kweli Bwana Yesu amenitendea maajabu. Kumbe Yesu anatenda maajabu kila siku anakutendea. Sasa ameona wewe ni libaili, kwa hiyo anapitisha jambo ili kwanza angalau, yani vingine tunapitishwa kinguvu. Kama sio kupata kaajali kakuja kushuhudia hapa, basi amelazwa hospitali, yanaenda mamilioni, malaki, tibiwa tibiwa, wewe utatibiwa sana, si umemnyima Mungu, unatoa huko huko. Yaani sadaka utatoa popote. Ukikataa nyumbani kwa Mungu utakutana tu, utatoa huko huko. Mungu si Asumani.